Mfanyabiashara adaiwa kuua kwa bastola Himo. Ni mauaji yaliyotikisa mji wa kibiashara wa Himo wilayani Moshi, Kilimanjaro, baada ya mfanyabiashara mashuhuri katika mji huo Kennedy Minja mwenye umri wa miaka 47 kudaiwa kufyatulia risasi na kumuua papo kwa hapo mkazi wa Kilema Deogratus Limo. Baada ya tukio hilo, inaelezwa mfanyabiashara huyo aliendesha gari lake umbali wa kilomita 27 kutoka mjini Himo hadi Kilimanjaro, ambako anadaiwa alijisalimisha kituo cha polisi na hadi leo ana siku 18 anashikiliwa na polisi. Ni tukio lilotikisa mji huo kutokana na umaarufu wa mfanyabiashara huyo wa mazao na namna mauaji hayo yalivyodaiwa kutokea, yakihusishwa na mizozo ya dakika chache baina ya marehemu. Wananchi wa mji huo hawaelewi kiini hasa cha mauaji hayo, kama kweli ni baada ya tajiri huyo kuwakosa kosa kuwagonga marehemu na ndugu yake waliokuwa kwenye pikipiki au la. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limethibitisha kumshikilia mfanyabiashara huyo pamoja na bastola anayodaiwa kuitumia katika mauaji hayo, na huenda akafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia hivi sasa. Kwa haya na mengine mengi, usiache kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, kulike na kucomment. Jina langu ni Balkis Ramadhani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.